Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka kusini Mtwara, Tanzania, ndiko ambako sisi tunapatikana. Ni kukaribishe siku nyingine mzuri. Sheikh Hamisi Suleiman, karibu tuendelee pale ambapo tumeachia.
Naam, mimi niseme kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah.
Naam.
Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu subhana aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa utukufu na hurma yake subhanahu wa taala tutakuwa na darsa letu hili linaendelea katika kuwatanabahisha watu mabora yanayoenda kupatikana siku ya Ijumamosi au siku ya Ijumapili kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa taala pale nyumba ya tiba na dua alayhi salam. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaeleza faida ya mbuzi, lakini wakati huo huo naeleza na faida ya mimea ambayo inaenda kuwa ndiyo mchanganyo ambao ndio vipikwa vyote vitaenda kupikwa kwa pamoja na kwenda kuondosha matatizo yetu kwa uweza wake subhanahu subhana. Sasa leo nitaanza na mimea kama hii ambayo mwanachuoni huyu anaelezea katika hali za namna hiyo, anaitwa Ibrahim. Mwanachuoni huyu anaitwa Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar al-Azraqi, anaelezea katika kitabu chake kinachoitwa Tashili al-Manafi'i fi Tibbi wal Hikami. Kitabu chake nenda karejea ikafanya marejeo katika kitabu hiki kinachoitwa Tashilul Manafi'i fi Tibbi wal Hikami, ambacho tunasema almushtamilu ala shifai alajsami wa kitabu arrahmat. Kitabu hicho nenda kitafute katika hali za namna hiyo. Kuna kichwa cha habari ndani ya hicho kitabu kinasema hivi: ashab walbukhur lifaki as-sihr washayatin, mimea ambayo ni bora zaidi zaidi, best kabisa ya kuweza kuondosha machawi katika mwili wa mwanadamu na kuweza kuondosha mashetani katika miili ya mwanadamu, katika miili ya wanadamu. Sasa mwanachuoni huyu Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar al-Azraq anasema katika kitabu chake hicho At-Tashil al-Manafi' fi at-Tibb wal-Hikam al-Mushtamilu ala shifai al-ajsami wa kitabu ar-Rahma, anaanza kusema yujadu al-adida min al-a'shab, yani ipo mimea mingi ambayo inaweza kutumika, allati yatimu istikhdamiha min ajli fakki sihr, ambayo inaweza ikatumika mimea hiyo kwa ajili ya kuondoshea chawi katika miili ya wanadamu. Wa min dhamin al-a'shab allati yatimu istikhdamiha min ajli ibtali maf'ulu as-sihri ma yali. Anasema miongoni mwa mimea ambayo imechukua ubora mkubwa kabisa kabisa kwa kuweza kuondosha machawi katika mwili wa mwanadamu ni kama hii ifuatayo. Siku ya Jumamosi tutakuwa na mimea hii. Ikhwan, ndugu zangu, kwanza tutakuwa na mmea wa heltit, ndani ya nyama dawa.
Mmea
Heltit
ambao utakuwepo pale.
umepikiwa pamoja na nyama yenyewe.
Yani huo mmea unatiwa humo ndani.
Wallah. Lakini pia kutakuwa kuna mmea unaitwa ashadhab upo ndani yake, na zote hizi zitakuja kukupa wasifu wake namna gani wanawavyoni walivyotiririka kuelezea tiba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oho. Ndio.
Lakini pia tutakuwa na mmea mwingine unaitwa ashabatu sidri, tutakuja kuelezea, utakuwepo pia katika nyama dawa biidhnillahi tabaraka wa taala.
Ndio.
Lakini kuna kitu kinachoitwa ashabat almiski. Miski pia itakuwepo katika nyama
Miski ya kupaka.
sio ya kupaka shekhe, wewe unajua ya kupaka tu, basi ipo ya kula pia.
Hiyo hiyo ndio tunajua wengi.
Lakini pia kuna kitu kinachoitwa al-ashabatu al-babunji itakuwepo katika mchanganyo huo wa nyama Dawa.
Dawa.
Lakini pia itakuwa kuna kitu kinachoitwa qist al-hindi.
Ndio.
Qist al-hindi yenyewe toka majuzi nilikuwa nielezea, itakuwepo na qist al-hindi. Lakini pia kutakuwa kuna mmea mwingine unaitwa arqasus.
Hal?
Arqasus.
Ndio ule ambao nakumbuka wakati tunaanza mwanzoni kabisa uliwahi kutuambia kwamba ni mmea
Ya salam. Lakini pia kutakuwa na mmea mwingine ambao ni wa tisa unaitwa ausaj.
Alkasus mujarab.
Ausaj.
Ndio.
Shajaratul ausaj. Wengine sehemu nyingine unaoita shajaratul anzaran. Wengine sehemu nyingine wanaita shajaratu asa Musa.
Naam.
Ya salam. Lakini pia mmea mwingine utakuwa ndani ya ile nyama dawa inaitwa kafu Maryam.
Ndio. Kafo?
Kafu Maryam.
Kwa nini una jina la Mariam ndani?
Ndo hapo utajua sasa. Nifuatilizie utajua nini nakusudia kwenda kuteketeza chawi zote katika miili ya wanadamu. Ndipo utakapojua naenda kuteketeza mashetani yote katika mwili wa mwanadamu kwa kutumia nyama dawa kwa idhini yake Azza wa Jalla.
Maka nataka kuuliza hapa, Mariam binti Imrani ambaye ni mama wa Isa au
Isa. Sasa hiyo inaitwa Kafu Maryam. Sio Maryam bin Imran, binti Imran, bali unasema Kafu Maryam.
Aya, twende binti Imran.
Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, jana na juzi tulikuwa tunaelezea faida ya nyama ya mbuzi katika kutibia maradhi mbalimbali ya kisayansi, maradhi ya kibiolojia, si tunasema maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi na kadhalika.
Ndio.
Lakini sasa leo tunakuja tena kuangalia vile vile mimea mchanganyo itakayoingia katika nyama hizo za mbuzi. Mbuzi ai saba watakaopatikana siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili yake nyama italiwa.
Ndio.
Watu watatafuna nyama. Unatafuna nyama kama dawa, lakini pia unatafuna nyama kama chakula. Maanake unajitibia na hapo hapo unaondoka umeshiba vile vile.
I say.
Ya salam, biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa tunasema alhatit. Tunaanza kwanza shajarat ashabat alhaltit, mmea wa haltit.
Hatit.
Kwa nini tunausema kwamba siku hiyo utakuwepo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala? Tunasema alhaltit min akthar anwa'i al-ashaba, ni moja ya mimea. Haltiti ni mmoja wa mimea allati yatimu istikhdamiha min ajli takhallusu min as-sihr, ambayo inaweza ikatumika vyema kabisa kabisa kuondosha matatizo ya kichawi.
Ndio.
Tunaenda kuipata katika nyama dawa.
Naam.
Sawa? Haithu annahu lahu raihatun qawiya yuaddi ila haniq aljinni dakhil aljismi albashar. Tunasema kwa sababu yenyewe kwanza haltiti yenyewe ina ile raihatul qawi, reha nzito ambayo hiyo reha nzito yenyewe kama reha hata bado hujaila ile reha yenyewe yuaddi ila haniq aljinni, inapelekea kwenda kuhanik.
Ndio.
Tukisema hanik ni kama vile mtu akikupiga roba. Akikupiga roba, mtu akikupiga roba, wewe unayepigwa roba unakuwa katika hali gani? Yaani kwa
Ukishapigwa kabali ile ya hatari.
roba kabali ile, wewe mpigwa kabali unakuwa katika hali gani?
Jicho linatoka linakuwa kama ngumi.
Wallah. Sasa ndio mwanawazuoni huwa anakusudia kwamba yuaddi ila hanqal jinni, kwamba unapoitumia ile haltiti inapelekea kumpiga nini? Umesema nini? Kabali, sio?
Kumpiga kabali.
Wallah. Yani inakuwa kama mtu, kama vile ambavyo unavyoona mtu akipigwa kabali anavyoweweseka na kutaabika na katika hali ya namna hiyo.
Au ngeta.
Kwa mtu mwenye mashetani wakati huo atakuwa katika hali ya namna hiyo, anapata shida kwa nyama dawa ambayo ndani yake kuna mmea huu haltit.
Sasa hapa tuweke sawa, atapata shida yule mtu au huyo shetani huyo?
Shetani yule. Sasa shetani akipata shida ndo unamkuta hata yule mwanadamu mwenyewe ananyong'onyeka na nini, sijui anajibirua huku anajitupa kule nje. Na wakati huo anakula ile dawa na dua inaporomoshwa kama kawaida. Tunaenda kumteketeza shetani na machawi yote katika mwili wa mwanadamu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo shetani itakuwa amepigwa kabali huko ndani.
Nyama dawa. Wallah.
Hatari.
Wanasema idha tamma al-ashbatin kalmashrub yuaddi ila ikhtinaq al-jinni aidha. Lakini pia ukiitumia hii kalmashrub, tuseme kutakuwa na supu yake, supu ya nyama dawa.
Si ndio?
Ndio.
Sasa utakapoitumia ile kile kinywaji chake kile baada ya kuwa imeshapikwa pale, si ndio?
Mm. Mm.
Ile supu ile.
Ndio.
Subhanallah, ya salam. Yani unakula nyama dawa na supu yake vile vile.
Naam.
Sasa ile ukitumia, anasema yatimme al-ihtinaq al-jinni aidha, vile vile inaweza ikamnyonga, yani ikamnyonga yule shetani aliyoko katika mwili wako. Kwa hiyo hata kama ukuipata ile nyama yenyewe kuila, ule mchuzi wenyewe ule ukaunywa, bado uko pale pale.
Sasa wewe Yaani atakuwa amepita uswahilini matola ndani ya tumbo huko.
Ya la rawa, subhanallah. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, kwa hiyo tunasema sasa, lakini sasa hii inatakiwa utaalamu.
Ndio. Naam.
Sio kwamba nikisema hivi basi mtu kurupuka kwamba haltiti iko wapi nichukue na la,
Kama ile ya mchinje ng'ombe, wakaanza kuhoji wana wa Israeli, mkubwa mdogo.
kama ile wallah.
Lakini mwisho wa siku sio mchinje ng'ombe tu, unahitaji utaalamu ndani yake.
Ndio mwanachuoni akasema walakin yajib alla yatima ziyadati jar'atin an jaram wahid haythu annahu min mumkin an yusabbiba mashakil kathira almaida idha tamma ziyadati aljar'a.
Mm.
Sema wakati vile vipimo vyako unavyovipimia sawa kwa mgonjwa wako, lazima uwe na kipimo maalum, sio uwekeweke tu kwa almradi tu umemsikia Sheikh Hamisi anaeleza basi haltiti iko wapi, mwekeni haltiti.
Ndio. Mm. Mm.
Ukizidisha itakuwa ni tatizo pia,
Ukipunguza
ukipunguza itakuwa ni tatizo. Kuna gharama maalum, kipimo maalum ambacho hicho kinapatikana kwa wallah.
Kwa Sheikh Hamisi Suleiman.
Sawa, sio kujiwekea wekea tu shekhe.
Naam.
Utakuja kuleta madhara badala ya kutibia, utakuja kuleta nini? Madhara. Kama jinsi ambavyo hata kisayansi ukiwa umeambiwa moja mara tatu, alafu ukasema sasa mimi unatandika zote tatu, unafanya tatu mara moja, uone kitakachotokea nini hapo.
Wao kasema sasa ili ugonjwa uondoke haraka haraka na tandika zote tatu hizi.
Kwa yeye daktari alivyoandika moja mara tatu ana maana.
Wanasema sasa nikimeza moja mara tatu ugonjwa utakao ondoka polepole. Ili sasa uondoke wote.
Nipige tatu mara moja.
Piga tatu mara moja. Alafu shughuli yake unaiona pale.
Wallah. Sasa ndo hata yule wajana akauliza akasema, kwani mimi sasa nikachinja mbuzi huku? Nikasema chinja.
Kwani ng'ombe si wanachinjwa?
Chinja.
Lakini kuna utofauti baina yule aliyechinjwa na Nabii Musa na wana wa Israeli na hao wanaochinjwa sasa hivi.
Hakika. Kwa katika hali ya namna hiyo tunasema katika nyama dawa ya siku ya Ijumaa mosi na Jumapili yake kutakuwa na mmea wa Heltit.
Ndio. Mm.
Ama mmea wa pili utakaopatikana ndani ya nyama dawa ambao tunaenda kuteketeza maradhi yote ya kibiolojia, maradhi ya kishetani na maradhi ya kichawi kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Mm.
Tunasema shadhab. Mmea wa pili utakao kuwemo katika nyama dawa, kuna mmea unaitwa shadhab.
Mm. Ndio. Mhm.
Shadhabu tunasema yuaddu shadhabu wallati yatimu istikhdamiha min ihda anwa'i al-ashjar allati tanmu fi al-maghrib al-arabi. Sema mmea huu wa shadhabu ni mmea ambao unatumika sana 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 hasa na Waarabu. Waarabu wanautumia sana mmea huu unaoitwa shadhabu, na mara nyingi sana mmea huu unaota katika ardhi za jangwa.
Ndio. Jangwa.
Sawa?
Wenyewe wanaita desert land.
Ya salam.
Kwa maana ile ardhi ambayo ina mchanga tu. Unasafiri hapa mpaka pengine Dar es Salaam huoni mti hata mmoja.
Ardhi kavu. Ila yenyewe unaiona. Na hata huku pia, hata Afrika ipo mimea ambayo inahimili ukame na ipo mimea ambayo haina uwezo kuhimili ukame katika hali za namna hiyo.
Mm. Mm.
Sasa shadhabu katika hali hii wanasema wayatamayaz biraihatihi alqawi, na hii shadhabu nayo pia inatambulika kwa reha yake ilivyokuwa kali, reha yake ilivyokuwa kali.
Ndio.
Anasema ambayo tasnifihi fi kutubi tadawi bil a'shab, imeelezwa na kufafanuliwa sana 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 Bwana Mnakani katika vitabu kutubi tadawi bil a'shab, vitabu ambavyo vya wanawazuoni wanaofuatilia tiba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameeleza katika vitabu ambavyo vinavyoelezea tadawi bil a'shab, yani kujitibia kwa kutumia mimea.
Mm.
Wameuelezea mmea huu. Sasa wanasema wabitabkhiri annahu akthar quwwa litakhallus min aljinni. Na hata kama ukiutumia mmea huu kwa kujifusha tu, unamfukuza shetani hapo hapo.
Mm. Anakimbia.
Anakaaje sasa kwa mfano?
Anaona hapa hii nyumba niliingia sio hii.
Sasa sisi hatuendi kuutumia kwa ajili ya kufusha, sisi tunaenda kuutumia kwa kula katika nyama dawa.
Mm. Eh. Unaitia mule alafu inaenda kusafiri kwenye mwili kutumia damu. Sasa kama yeye anasafiri kwa damu na inaingia humo humo kwenye damu. Eh.
Asema mwanachuoni, wayatimu wad'aha ala qit'ati min al-lahm. Lakini pia vile vile unaweza ukaichukua na ukainyunyiza katika kipande cha nyama.
Mm. Mambo yanakuwa safi kabisa.
Kisha ukala ile nyama ile.
Eh.
Yaani sura kama vile ukiona mtu anakunywa supu halafu chumvi ikawa hamna, mtu anakuambia leta chumvi kidogo hapo niongeze hapo.
Ndio. Haijatosha, anachukua tu kidogo hivi ana eh.
Wallahi.
Hatari.
Subhanallah, ya salam. Wallahi siku ya Jumamosi patakuwa hapatoshi.
Mm. Ndio.
Jumapili ndo kabisa tunaenda kuhitimisha matatizo yetu yote kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana.
Tunakaa mkao ule wa kaa mmoja mmoja.
Sasa mimi niseme tu mtu asichelewe siku hiyo, sije ikawa ile ule mfano ulikuwa ukinitolea ile na mimi nipe nne na mimi nipe
Eh. Miao huyo anasema ngwenye nne. Ngwenye nne.
ngwenye nne.
Eh, maana yake nini unajua? Nipe mimi.
Nipe mimi. Kwa hiyo mzungu akajua.
Eh, ngwenye nne. Sasa mzungu akawa anajua hao wanaomba nne nne. Eh.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema tunaenda kuondosha matatizo yetu kwa kutumia nyama dawa. Lakini pia tuna mwanachuoni akaendelea kumalizia katika mmea huu wa shadhab, anasema wayumkinu an yatima tahnihi wa idafatihi ala almai wa qiraati ayat arruqiyya alshar'iyya wa sharb almai ba'da dhalik. Sema pia hata huu mmea unaweza ukatumika vile vile kuutia katika maji ukakoroga vizuri, halafu yale maji ukayasomea ruqya maalum za aya maalum, labda ruqya ayatul fakk wa sihr, aya za kufukuza machawi, au ayatul ta'dhib aljinni, au aya zinazoweza kumwadhibu jini katika hali ya namna hiyo, na mtu akanywa.
Mm. Mm.
Sasa sisi hatuendi kufanya katika mtindo kama huo, sisi tunaipika.
Ndio.
Na walimu zetu tuliopita katika miguu yao, tukakaa chini katika magoti yao, tukapiga magoti, wakatueleza siri hizi kwamba nenda katumia mmea huu na mmea huu na mmea kwa namna hii, unaenda kuteketeza matatizo yote katika mwili wa mwanadamu, hasa hasa maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi na yale maradhi ya kibiolojia kwa idhini yake Subhanahu Subhana.
Mm. Naam.
Kwa hivyo mmea wa shadhabu ndani yake utapatikana, walakin yajibu an yakuna dhalika kimyatan qalila. Lakini pia na hii shadhabu nayo si mtu akurupuke tu kwamba amradi nimemsikia Sheikh Hamisi anaongea shadhabu inaweza ukatia kwenye maji unakunywa kwa ajili ya mashetani na uchawi, ngoja na mimi nikanunue, ukatia.
Mm.
Anasema mwanachuoni, walakin yajib, lakini inapaswa an yakuna dhalika kimyatan qalila, kiwe kipimo kidogo tu, jaraa maalum, kipimo maalum, sio uende ukamimine salam, itakuwa ndio ile tatu mara moja, badala wewe umeambiwa moja mara tatu, wewe kwenda kufanya tatu mara moja.
Ambayo sasa na tatu. Eh.
Kwa haya ni mambo ya kiufundi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo patakuwepo na nyama dawa. Huu ni mmea wa pili ambao tunauelezea ambao utakao kuwepo siku hiyo. Lakini pia nije kwenye nyama yenyewe ya mbuzi, nayo faida yake ni nini? Sheikh Mnakani, leo nagusa huku na huku napiga kote kote.
Ndio. Unapiga miguu yote. Piga kushoto, piga kulia.
Hakika tunasema kwamba jana tulikuwa tunaelezea, tuliishia kwenye nukta moja kama nitakuwa sijasahau, inasema taqlili lahmi alma'izi min khatar alisabati bi faqr dami, kwamba nyama ya mbuzi kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ambavyo alivyoiweka na material yake ndani ya nyama ile ina uwezo mkubwa wa kuondosha yale maradhi.
Ehe. Mm. Ndio.
Tuliishia kwenye sickle cell. Ulikuwa unasema nini?
Selimundu.
Telemundo.
Mm.
Nini? Telemundo, Selemundo?
Selimundu.
Selemundo.
Siko sel. Siko make unajua ni neno la Kiingereza.
Ala.
Siko limetokana na neno cycle.
Yes.
Cycle maana yake ni duara. Sasa na tunafahamu umbo la mundwe kwa maana linatengeneza kama kiduara fulani hivi.
Naam.
Sasa ndio maana linaitwa Sickle cell kwa maana ya seli huwa linatengeneza mfumo ule wa uduara ule. Kwa hiyo zinakaa kwa staili ile.
Hakika. Kwa sasa katika hali ya namna hiyo tunasema nyama dawa itaenda kufanya kazi kwa hawa watu wenye matatizo ya sickle cell. Na unajua hatuwezi kuyazungumza maradhi yote kwa upamoja wake, muda hautoshi na siku hazitoshi.
Hazitoshi, ndio.
Itosheleze tu kwako wewe unayesikiliza kipindi hiki kwa kujua kwamba hiyo nyama dawa inaenda kutibia maradhi mengi sana.
Ndio.
Maradhi ya sukari, sijui pressure, sijui mifupa, sijui ganzi, sijui viuno vinauma vimekaza, sijui migongo, matumbo ya uzazi, sijui matumbo ni makabati ya uchawi na mambo mengi kadha wa kadha, sijui nguvu za kiume hazipatikani. Njoo upate nyama dawa.
Nyama dawa.
Dawa. Sasa mwanachuoni anasema hivi, yahtawi lahm almaazin ala kimyatin kabiratin min ansar alhadid, nyama ya mbuzi ambayo inaenda kupatikana siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili.
Hatari.
Kwanza imejaza, imesheheni kimya kiwango kikubwa sana cha madini chuma.
Ndio.
Lidhalika fa inna tanawulihi bikimyati munasiba yusahimu fi wiqayati min faqr dami natij an naqsi alhadid. Hivyo kwa kutumia nyama ya hiyo tunaenda kuitoa nyama dawa, itaenda kukuondoshea hali hiyo ya upungufu wa damu au hiyo tatizo la sickle cell, kwa sababu ndani yake utakuwa umetengeneza madini chuma.
Chuma.
Lakini pia hasatan wa anna alhadid yadkhul fi intaji burutina, kwa sababu utakapoitumia ile nyama dawa ambayo ina madini chuma, yale madini chuma yataenda kuingia katika mwili, na katika mwili yakishaingia yataenda kufanya intaji protina, kwenda kuzalisha protini ndani ya mwili wako, kama alhaemoglobina, hemoglobin itaenda kupatikana kuzalika vizuri, biwujudi fi khalaya dami alhamra, kwenda kuzalisha pia na zile khalaya dami alhamra, zile red blood cell, yani kuratu alhamra aldamawiya,
Ndio. Seli nyekundu za damu.
seli nyekundu za damu zitaenda kuzalika, ambapo zikija kuzalika na hizi nazo, maana yake zinaenda kutengeneza kinga ya mwili wako.
Ndio.
Ndipo pale juzi tukasema hivi, wapo watu ambao wana tatizo la upungufu wa kinga mwilini.
Kwa maana ya ukimwi.
Upungufu wa kinga mwilini kwa maana ya ukimwi. Sasa watu wasidhani tu ukimwi kama ule ule tu wanaojua wao, bali kuna upungufu wa kinga mwilini. Hata ukipungukiwa na protein tayari hiyo ni upungufu wa kinga. Ukipungukiwa na vitamins hiyo ni upungufu wa kinga. Ukipungukiwa na madini hiyo ni upungufu katika mwili wako. Lazima kutakuwa na athari na utadhoofu tu.
Ndio.
Sasa isionekane kwamba ukisema tu ukimwi ni ule kule. Bali yapo mambo mengi sana
Kuna wakati kuna baadhi ya virutubisho vinapungua afu vinapeleka athari kwenye mwili.
athari katika mwili, na hapo mwili utadhoofu.
Ndio.
Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema kwamba nyama dawa siku ya Jumamosi inaenda kufanya makubwa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hii haemoglobin ambayo inaenda kuzalika baada ya kuwa imepatikana madini chuma. Nini tunasema? Wa huwa alprotina, nayo hii hemoglobin ni protini maalum almas'ula an naql al-oxygen min ri'atayn ila baqi ajza'i jismi. Angalia bwana Mnakani jinsi kinachoenda kutokea.
Ndio.
Subhanallah. Yaani unaweza ukatumia kitu fulani alafu kile kikazalisha kingine na kingine kikamzalisha mwingine.
Naam.
Kwamba madini chuma yanapatikana ndani ya nyama dawa. Ile nyama dawa utakapoila unapata madini chuma. Madini chuma ikishaingia katika mwili inaenda kuzalisha hemoglobin, yani hemoglobin ambayo hii nayo ni protini maalum ambayo sasa ni masul, yani ambayo imebeba yani ule mfumo mzima yani wa yani naqli al-oxygen ambayo yenyewe inafanya kazi ya kuhamisha, ya kutembeza oxygen katika mwili wa mwanadamu.
Hemoglobin. Ndio. Katika mwili.
Mina riataini, kutoka katika riataini, yani mapafu mawili. Subhanallah.
Unaingia kwenye moyo, kisha kwenye moyo
ila baqi ajzai alhayawani, mpaka aljismi, mpaka kupeleka katika oksijeni katika baadhi ya viungo vyote vya mwili wa mwanadamu.
kwa ajili ya kwenda kuunguza chakula huko.
Wallah.
Kishaungua chakula, oksijeni inabadilika na kuwa carbon dioxide, inatolewa tena nje.
Ya salam. Hebu angalia maumbile Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu.
Eh.
Halafu unatumia, ndio maana nakwambia hivi, utaitumia ile nyama dawa kwa kudhani tu mimi naenda kutibia sukari, kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yanaenda kutibika kwa mara moja, kwa mkupuo.
Eh. Mm. Naam. Eh.
Yaani unaenda kutibia maradhi mengine ambayo hata ulikuwa hudhani ya kwamba unaenda kuyatibia, pia unaenda kuyatibia.
Ndio. Eh.
Ni siku ya Jumamosi na Jumapili yake, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, ni hapa hapa Mtwara mjini.
Naam.
Siku ya Ijumamosi na siku ya Jumaa si ya kukosa. Subhanallah, ya salam.
Eh.
Waweza kutupigia nyumba ya tiba na dua kwa namba hizi 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 678552, 0758 678552, 0758 678552, biidhnillahi tabaraka wa taala. Bwana Mnakani, miski
Naam. Ndio tunaingia hapo kwenye miski, na nikakwambia miski ya kupaka, kumbe ipo ya kunywa.
miski.
Ehe.
Wewe unajua ile ya maji kuna ya unga ti.
Eh. I say. Mhm. Hebu nipe hiyo ya unga sasa.
Ya salam.
Nipe na mpatie msikilizaji hapa.
Tunasema miski. Miski. Miski min ashhar anwa'i al-utur allati yatimu istikhdamiha min qibal al-arab al-amma. Miski ni moja ya jambo la uturi maalum, ni uturi maalum ambao unatumika kwa wengi sana sana, hasa kwa Waarabu wanapenda sana kutumia miski katika hali ya namna hiyo.
Miski. Mm.
ويعد من أغلى وأجمل أنواع العطور التي يتم استخدامها في الوطن العربي، na ni moja ya uturi
Uturi manake ni pambo la kunukia nukia.
yani wallah, sawa, na inatumika sana katika miji mingi sana ya Kiarabu.
Eh. Eh.
Watu wanapenda sana kutumia kitu cha namna hiyo, sawa.
Ndio. Mm. Mm.
Wayatamayazu biraihatin qawiya, lakini pia nayo inatambulika kwa reha yake ilivyokuwa ni qawi, yani yenye nguvu katika hali hiyo. Walakinahu fi nafsi alwaqti ya'mal ala takhallus min aljinni, lakini kwa wakati mwingine sasa hii miski unaweza kwenda kutumia kwenda kumuuia jini na akateketea kabisa.
Eh. Hiyo hiyo ya kunukia hiyo.
Ukatumia hiyo miski ambayo inatumika labda kwa ajili ya uturi, kwa maana zile uturi yale manukato yale, au sivyo?
Eh. Eh. Eh.
Lakini pia unaweza kuitumia hii kwenda kuteketeza chawi katika mwili wa mwanadamu.
Mm. I say.
Itakuwepo katika nyama dawa.
Eh. Na itanukia vile vile.
Ya la rawa, subhanallah.
Maana japo kuna baadhi ya vitu ukiviweka hapo vinapoteza ile harufu yake. Yaani ukitia tu sehemu nyingine, unakuta usisikie, ndo maana yake.
Sasa kwa sababu kuna michanganyo mingi hapa, pengine hata harufu ya miski usisikie, au hata ile harufu sijui ya haltiti wala hata usisikie, ukaja kupata reha tofauti kabisa, kitu kingine tofauti kabisa.
Eh, ya kitu kingine ya.
Kwa hiyo mwanachuoni huyu anasema wakadhalika yusaidun ala tard aljinni min albayt wa min alinsan. Miski ina uwezo mkubwa pia wa kuweza kumfukuza jini katika nyumba ya mtu.
Mm.
Miski inaweza ikamfukuza jini katika mwili wa mtu. Miski ina uwezo mkubwa wa kuondosha machawi katika nyumba ya mtu. Miski ina uwezo mkubwa wa kuweza kuondosha machawi katika mwili wa mtu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Siku ya Jumamosi na Jumapili itakuwemo katika mchanganyo wa mimea hiyo ndani ya nyama dawa.
Mm.
Lakini pia tunasema haithu anna raihati takhniqul jinni, kwa sababu reha yake tu yenyewe inafanya kazi ya haniq.
Mm.
Haniq ndio ile
Kutia ngeta.
ngeta kabali, inaenda kumkabali Ni kumpiga kabali jini ndani ya mwili wako.
Sikukaba. Kumpiga kabali jini.
Yaani wewe mwenyewe ambaye ndo mgonjwa wa jini, jini anapigwa kabali ndani ya mwili wako humo humo.
Eh. Du.
Ndio pale unasikia tumetoka, unatuongoza, hatufai, tutaondoka mimi. Maana yapo mashetani mengine shekhe, unasikia yeye ni jini mahaba, kwamba eti yule mwanamke ni mkewe.
Eh. Wa kwake.
Haya, kwa ndoa gani ule uliozeshwa wewe?
Afu unakuta huyo mke ni mke wa Mnakane, wewe unasema wa kwako.
Hapo sasa namna kane ili kudhibitiwa sasa, maanake na yenyewe yana wivu vile vile, ghira.
Bana eh. Eh. Ndo yanamtandika pale upungufu wa nguvu za kiume.
Mnakane inakuwa sio mlingoti chuma. Mwisho wa siku anakuja kutafuta kwa Sheikh Hamisi mrungurungu au mlingoti chuma.
Eh. Ah, bendera chuma, mlingoti chuma, kamba chuma.
Ya salam. Kwa katika hali ya namna hiyo, kwa hiyo kama annahu yusaidu fi takhallus min as-sihri al-ma'kul, kama jinsi ambavyo miski ina uwezo mkubwa wa kuondosha uchawi ulioliwa.
Mm.
Wale waliotiliwa uchawi huku Mtwara wanaita sumu.
Naam.
Nasumbuliwa na sumu. Akisema nasumbuliwa na sumu maana yake anasumbuliwa na uchawi.
Ametiwa mambo huyo. Eh.
Kwa katika hali ya namna hiyo tunasema tunaenda kuteketeza chawi katika miili yetu, kwa sababu miski itakuwepo ndani ya nyama dawa. Kwa tumepata miski, tumepata kuona shadhab na tumepata kuona nini? Heltit. Tumepata kuona heltit. Hii ni mimea mingapi hiyo? Mitatu hiyo. Tunaenda mmea wa nne.
Mm.
Mmea wa nne unaitwa babunji. Unaitwa babunji.
Babunji.
Na hii inaweza ikawa ni lugha ngeni sana kwa watu.
Ndio hata mimi naisikia hapa.
Utaielewa tu siku hiyo kwenye nyama dawa hiyo.
Babunji. Eh.
Kwa nini ni babunji? Tunasema aidha tuadu ashabatu babunji min a'shab allati yatimu istikhdamiha min ajli ibtali amali sihri wa fakki. Subhanallah. Tunasema mmea wa babunji una uwezo mkubwa sana sana sana, ni miongoni mwa mimea ambao ni bakora nzito kwa mashetani na ni bakora nzito kwa wachawi na uchawi wao.
Mm. Naam.
Babunji hiyo shekhe itakuwepo kwenye nyama dawa siku ya Ijumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala.
Babunji. Inageuka
Shekhe, huu mchanganyo shekhe ni hatari.
kwa bakora hiyo. Eh.
Yaani hapo kama ni makabati ya tumboni humo yanaenda kuporomoshwa kwa nyama dawa. Si wao huwa wanatulisha nyama usingizini huko, wachawi sijui wanatulisha vipande vya nyama.
Eh. Alafu nakuta nyama yenyewe ndio ina kabati ndio ikiingia maana yake ndio nimeenda kutulia pale.
Sasa
Ukipita naambia kabati langu hilo. Hilo linapita eh.
kabati langu hilo linapita. Subhanallah, yani wachawi bana.
Eh.
Wallahi Mwenyezi Mungu atulinde kabisa yani. Kwa hiyo tunasema katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni akaendelea kusema wakadhalika tustakhdamu min ajli takhallusu min alhasad. Pia babunji inaweza kumfanyia mtu maajabu makubwa ya kumuondoshea hasadi.
Naam.
Hivi shekhe, unajua kuna watu wanahasidika sana.
Wanaasidika kwa sababu ya watu tu.
Yaani mtu amepambana amepata mali yake, lakini kuna mtu anakuhasidi mpaka unashuka kabisa yani.
Yule kwa nini amefanikiwa? Eh.
Mtu anakufanyia kijicho mpaka unaporomoka kabisa yani, ule uwezo wako wote unapotea.
Hatari.
Mtu anakuambia mimi nilikuwa na magari mimi nilikuwa na majumba mimi nilikuwa na pesa mimi.
Eh. Kumbe
Au unamwona yule anayepita yule.
kuna bwana Juma Kalangita tu. Amekaa pale anafanya asidi.
Subhanallah. Twende tuje tupate nyama dawa ambayo ndani yake kuna kitu kinachoitwa babunji. Kwa hiyo mwanachuoni akasema haithu annahu ya'mal ala khuruji aljanni min jismi albashar, kwa sababu babunji ina uwezo mkubwa wa kumtoa jini katika mwili wa mtu vizuri kabisa.
Eh.
Yani naondoka, naondoka, sirudi tena, nilikuwa nimetumwa mimi nije nimuue huyo. Maana mashetani wanasema eti nilikuwa nimetumwa nije nimuue.
Eh. Ala.
Sasa ulikotumwa rudi huko huko ulikotoka, kamuue huyo aliyekutuma wewe, lakini huyu umwache salama, ni kiumbe salama, hana shida.
Nenda kamuue wewe aliyekutuma sasa. Eh.
Sisi tunataka amani katika jamii yetu.
Mm.
Tusiwe na familia ambazo zimejaa watu ambao wana yani subhanallah, Sheikh, ni mtihani.
Ndio.
Allah tunusuru kwa uwezo wake subhana.
Amen.
Tunasema wadhalika ani tard la tariq al-tanawuli, na hiyo ni kwa njia ya kuila au istihmam, au hata kwa ajili ya kukoga pia.
Mm.
Unaweza kutumia unga wake kwa ajili ya kukoga na au ukatumia unga wake kwa ajili ya kula. Anasema Bimanqui awraq albabunj au sharbihin au tabkhir almanzil bihi. Anasema inaweza ikatumika kwa kutumia unga wake ule wa majani yake kwa ajili ya kunywa au kwa ajili ya kula au kwa ajili ya kufukiza hata nyumba yako pia ukabakia salama. Sasa sisi hatuendi kufukiza nyumba, hatuendi kukoga, tunaenda kula na kunywa, kwa sababu tutakula nyama dawa na tutakunywa supu yake kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamisi Suleimani kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 678552, 0758 678552, 0758 678552. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tukutane siku ya Jumamosi, mkono kwa mkono mpaka mashetani yaondoke, mkono kwa mkono mpaka wachawi na uchawi wao watandikwe bakora kweli na watachapwa sana.
Mm.
Siku ya Jumamosi na Jumapili pataenda kudondoshwa mbuzi 7 ili watu waweze kupata yao.
Mm. Yao ndio.
Sasa nimalizie kwa yanayopatikana katika nyama dawa, nyama ya mbuzi, ghaniyu bimaadini wal vitaminat.
Mm. Ndio.
Ndani ya nyama ya mbuzi hao tunaenda kuwachinja siku ya Jumamosi na Jumapili, panapatikana vitamin ndani ya nyama zao, vitamins ambazo zitakupelekea wewe kwenda kutibia maradhi yako yaliyopo ndani ya mwili, pengine kwa sababu tu ya vitamini zimekupungukia ndani ya mwili, ndio maana unaumwa wewe, ndio maana labda una hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukienda kurudisha vitamins kwako, maana yake unaenda kujitibia na kupona kabisa kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Muhammad Rasulullah.
Sasa mwanachuoni anasema yuaddu lahmi alma'izin ghaniya bimaadin walvitaminat.
Mm.
Anasema nyama ya lahm alma'iz, nyama ya mbuzi, ghaniyan bilmaadin, imejaa yani na utajiri mkubwa wa madini.
Ndio.
Na tunapozungumza madini ni kama jinsi tunavyosema fosfor, calcium, magnesium, alhadid, manganese, nuhas na mambo mengine katika hali ya namna hiyo.
Mm. Mm.
Lakini wa vitaminati na vitamini nyingi tu zinapatikana ndani ya nyama ya mbuzi. Faidafatan ila ihtiwaihi ala kimyatin kabiratin min alhadidi alpotassium, lakini pia ndani yake, kwa sababu pia ndani ya nyama hiyo, nyama dawa, kunapatikana kimiatin kabir, yani kiwango kikubwa sana min alhadidi, cha madini chuma, awalpotassium, na madini ya potassium ndani ya nyama hiyo, nyama dawa. Sasa anasema fahuwa yahtawi aidan ala kimyatin muhaddadatin min alkalsium walfosfura walmagnesium. Subhanallah. Na ndani ya nyama hiyo ya mbuzi, hiyo nyama dawa, patapatikana pia ndani yake vitu muhimu sana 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 ndani ya mwili wako, kama vile mwanachuoni anasema kimiyati mutaaddada, kiwango kikubwa sana kisichokuwa na idadi, min alkalsium, kama calcium inapatikana ndani ya nyama dawa, walfosfura na fosfora inapatikana ndani ya nyama dawa, walmagnesium na magnesium, madini haya yanapatikana ndani ya nyama dawa. Kama annahu masdaran jayidan lianwai min alvitaminati, kama jinsi ambavyo nyama dawa hiyo imesheheni vile vile, itakuwa imesheheni vile vile kiwango kikubwa sana cha vitaminat, yani vitamins. Mathalan, mfano vitamin gani utaenda kuipata katika nyama dawa? Itapatikana vitamin B1, yani vitamin B1, sawa, wa bau 2, wa bau 2 na vitamin B2, lakini pia wa vitamin B3 na vitamin B3, wa vitamin E, na inapatikana vitamin Ndani yake.
Naam.
Wadhalika wafqu ma nashra fi kitab, kama jinsi ambavyo ilivyoelezwa katika na kusambazwa kwa wataalamu wa aina mbalimbali katika madarsa yao ya aina mbalimbali ya wanazuoni na watafiti, wakaeleza kwa mapana na marefu namna gani nyama ya mbuzi inavyofanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Mimi niseme tu ikhwan, ndugu zangu, siku ya Jumamosi sio siku ya kukosa. Njoo siku ya Jumamosi mapema kabisa, yani ukifika tu pale nyumba ya tiba na dua, elekea moja kwa moja sehemu ambapo walipo wale wanyama, na huko utaenda kuwashika pale kwenye kichwa chake mnyama yule au mgongoni kwake, kisha utaanza kusema maneno yako. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa uweza wako na utukufu wako, kwa baraka ya mnyama huyu tunaenda kumfanya kuwa ni fidia kwa kutaka uchamungu wetu kwako, tunaenda kumchinja kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu. Hatumchinji shetani wala mzimu, tunakuchinjia wewe Mwenyezi Mungu ili tupate uchamungu wako, na kuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala iwe ni sababu ya ondosheo la maradhi yangu. Mtu atasema pale. Baada ya kushatia manuizi yako, utatoka kuja kukaa katika nafasi yako ukisubiri sasa dua. Na baada ya hapo sasa itafanywa dua, kisha tutaamrisha wale wachinjaji wataenda kuwachinja wale wanyama pale pale, watachinjwa, wataanza kuandaliwa. Wakati wanaandaa kule, sisi tunaendelea na dua yetu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Jumamosi hiyo tutapewa ruhusa ya kuondoka kurudi majumbani kwetu. Jumapili sasa ndio unakuja unakuta kuna ile nyama dawa imeshakwisha pikwa sambamba na mimea hii ambayo kesho itaendelea tena kuielezea. Taelezea Qistil Hindi, taelezea Arqasusi na Kafu Mariam na wengineo huko, namna gani tunaenda kuongeza katika ule mchanganyo wetu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Jumapili hiyo sasa ndipo unakuja kuchukua ile paseli yako ambayo ipo katika take away na utakaa nayo pale katika makazi yako. Kisha sasa itafanywa dua. Dua itarindimishwa biidhnillahi tabaraka wa taala kwa kumwomba Allah azza wa jalla. Kisha ikifika mahalu nia, mahali pa kutia nia sasa, nakwambia sasa hapo tia nia, unasema nia yako ya maradhi yako, mashetani, wachawi, korokoro kibao, nuksi, mikosi, sipati kazi, unakuwa kuleni, watu wataanza kula nyama dawa. Wakati unaendelea kula nyama dawa, dua inaendelea kuombwa kwa Allah tabaraka wa taala. Subhanallah ya salam. Mimi nasema siku hiyo patakuwa hapatoshi nyumba ya tiba na dua. Tupo hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota. Jitahidi kuweza kufika au nipigie mimi mwenyewe Sheikh Hamisi Suleiman kwa namba 0713439891. 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 678552, 0758 678552, 0758 678552. Na sadaka yake ya dua hiyo na kafara hiyo na nyama dawa hiyo shilingi 10,000 tu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Hamisi Suleiman. Na ndivyo ambavyo anatamatisha. Kutamatisha kwake manake kunatufanya sisi pia tusiwe na la ziada hapa ndani. Nikwambie tu kwamba kipindi hiki pamoja na vipindi vingine vinapatikana pia YouTube kupitia Nyumba ya Tiba na Dua, kwa maana ukisearch kwenye search engine unapata kule. Mimi naitwa Rajabu Mnakane wa Bira Taufik.